Ni mkubwa kwa kweli. Mimi hapa sina mwenyeji, ila nina mtu tu kanielekeza nikaja hapa.
Amen. Hebu chapia Yesu makofi. Amina.
Kuna kanisa nilielekezwa liko Buseresere, huyo ni mchungaji, sio alikuwa mchungaji, ni nabii. Kwa hiyo sasa tulikuwa wawili, tumeenda huko kwa huyo mchungaji, akasema kwamba twende tukamuone, tujue na anaposali, ili tuwe tunaenda. Kiufupi, sijui ni mchungaji au sio mchungaji, kwa kweli sitambui, Mungu ndo anayejua.
Mungu ni mkubwa.
Tulitembea, especially Mungu sio alituzuia, tukawa tumekamatwa maeneo ya mahakama. Tulipokuwa tumekamatwa pale mahakamani, sasa tulikuwa tunajitetea kwamba ni mimi ni mgeni na sikujua kama hapa mahakamani wanaongea, na tunajua kabisa kwamba mahakamani hawaongeaji. Ukipita pale upite kimya. Lakini Mungu alivyo ajabu akasema, mnaenda huku, ngoja niwakamate kwanza ili akili zifunguke. Kwa kweli tulipofika pale, ile mtu tulioelekeza ile kanisa anafika anatutoa mle, kwa sababu tushatoka, ule mkuu wa pale ameshaturuhusu tumetoka. Akasemaje, mimi ndio nimemuomba Mungu akawafungua akawatoa. Nikaanza kujiuliza, sasa Mungu umemuomba Mungu ametufungua, na shida twende. Tumefika pale kanisani kwake, anasema ninyi mna matatizo mengi sana, ndio maana mnafika kwenye ndoa zenu, mnatakiwa mnunue pete na mdoli ili mje hapa, kuna mafuta ya upako na ndoa kwa matatizo. Yule mwenzangu alikuwa ni mjamzito, mimba imetoka miezi 2, mwezi wa 4, akaambiwa mtoto wako na mtoto akakala mwezi huu yuko hai. Akaanza kulia na kumuomba gharama ya shilingi 200,000, na mimi akaniomba gharama ya shilingi 120,000 ili mambo yetu yaende sawa. Sasa tumetoka kule tumemkubalia vizuri, akatuambia kwamba leo jioni nitapita kazini kwenu, mnipe siku 12 kila mmoja wenu niipeleke mbele za Bwana. Sasa kilichotushangaza, akatuambia tuchore mduara katikati ya madhabahu, akatuambia tugeuke tutaje maneno ambayo tofauti. Nikamwambia ise baba, mimi katika dini nilizosali, japokuwa kwetu ni Wakristo na Wasabato, sijawahi kuona hata bibi yangu amenifundisha kusali hivi. Yule mwenzangu akaitikia akafanya kama inavyotakiwa, akaniambia wewe binti una kiburi na hiyo kazi ulionayo nitakufukuza, hauwezi amini hiyo kazi utamaliza. Nikamwambia basi kama wewe kweli ni Mungu nifukuze kazi, nitaamini kweli hapa mahali hapa kuna Mungu. Baada ya hapo tukaja nyumbani. Tulipofika nyumbani kwa sina amani, sina raha, niko na mawazo. Huyo mdada tunaofanya naye kazi mpaka niuliza, Skola, mbona una mawazo? Nikamwambia nina mawazo, wewe acha tu. Kwa kweli ile kaka ndo akanielekeza, akaniambia kuna kanisa kule juu wakawa wanasali sana, lakini sijawahi kwenda kusali, ila ile kanisa naona wako sawa, naomba uende.
Hebu mchapie Yesu makofi.